Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe ameitaka Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ICC kutatua manung'uniko ya bara la Afrika yanayotolewa na baadhi ya wajumbe wa nchi wanachama kuhusu viongozi wa Afrika kutotendewa haki wanapopelekwa katika mahakama hiyo. Waziri Mwakyembe amesema hayo jijini Arusha mara baada ya kufungua mkutano ulioandaliwa na mahakama hiyo, ambapo amesema Tanzania inaunga mkono juhudi za mahakama hiyo, ambapo imeiomba mahakama hiyo kusikiliza maombi ya viongozi wa Afrika juu ya utendaji wa mahakama hiyo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Wanasheria toka katika nchi mbalimbali za Afrika pamoja na mashirika yanayojihusisha na masuala ya sheria wakiwa wamekutana jijini Arusha kuzungumzia masuala kadhaa yanayojitokeza katika Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ICC, ambapo Waziri wa Katiba, Sheria na Haki Dr. Harrison Mwakyembe ni miongoni mwa watu waliofika katika mkutano huo. Mara baada ya kufungua mkutano huo, Waziri Dr. Harrison Mwakyembe amesema mahakama hiyo ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC ichukue malalamiko ya AU pamoja na manung'uniko ya nchi za Afrika ili kuyafanyia kazi pamoja na kuchukua hatua.
Kwamba mahakama hii inaonekana imeundwa kwa ajili tu ya nchi za Sub-Saharan Africa, nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Maana kwa kweli kesi zote zinaonekana zinatokea Afrika, wakati duniani kote kuna machafuko, kuna matendo ya ajabu ajabu yanayotokea. Msimamo wa Tanzania nimeueleza vizuri. Sisi tunashirikiana na hii mahakama, lakini bado sisi ni sehemu ya African Union. Bado malalamiko, msimamo ya African Union ni malalamiko yetu sisi wa Tanzania. Ndio maana katika hotuba yetu ya leo tumeiomba mahakama, hebu angalieni concerns za African Union. Ni concerns, ni manunguniko, ni malalamiko halali.
Mkurugenzi mkuu wa chama cha wanasheria wa Afrika PAL, Donald Deya, amesema kuwa mahakama ya ICC inapaswa kujitazama upya na pia viongozi wa Afrika wajitazame ili kuona ni njia gani zitakazojitokeza katika nchi mbalimbali ili kuona namna gani ya kutenda haki.
Kuangalia ni njia gani wanaweza kuangalia shida zote ambazo zinatokea duniani, sana sana shida ambazo zinatokea sehemu zingine, wahakikishe kwamba mahakama ni mahakama ya haki kweli, inaangalia kila mahali. Lakini kitu muhimu kabisa ni viongozi wetu wa Afrika kuhakikisha kwamba wenyewe wanasukuma miradi ya uongozi bora, ili tuwe na uongozi bora Afrika mzima. Tusiwe na ufisadi, tusiwe na ukabila, tusiwe na njia zingine ambao zinaleta vurugu katika nchi zetu.
Msajili wa mahakama ya ICC Herman Habel ameipongeza Tanzania kwa kuwa mstari wa mbele kupigania amani katika nchi jirani, hususan Rwanda ambayo ilikumbwa na mauaji ya kimbari, na kusisitiza kuwa mahakama hiyo itaendelea kushirikiana vyema na bara la Afrika katika kutimiza majukumu ya kuleta amani, haki na usawa duniani. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.